Najua kuna watu jana wamekasirika sana, lakini ndio hivyo, mpira wa miguu kuna namna una vitu vyake, especially unapokuwa ni shabiki wa Manchester United, shabiki wa Real Madrid, alafu Arsenal wanapata ushindi dakika za jioni kabisa, goli linaingia, VAR wanalikataa. Baadaye Real Madrid pia wanapoteza mbele FC Barcelona, Barcelona wanachukua ubingwa wake wa 29, Marcus Rashford akifunga free kick. Hakika inakuwa sio feeling ambayo unatamani kuwa nayo kwa wakati huo. Wakati umetoa sare kwenye ligi kuu nchini Uingereza katikati au mwishoni mwa wiki. How does it feel? Hans Rafael Mombeki ni moja kati ya watu ambao wana maumivu makali sana weekend hii.
Wewe jamaa, mbona unanizungumzia mimi? Eh? So sifa zote ulizozitaja niko nazo mimi weekend hii. Nimesare. Afu Rich, mimi sikuwahi kujua kwa nini naichukia Arsenal. Na inawezekana nilikuwa naichukia Arsenal lakini sikuwahi kujua kama naichukia Arsenal kwa namna ile. Eh?
Especially hapo jana.
Brother, ai, Arsenal nisameni kiukweli. Yaani niko tayari timu nyingine ichukue ubingwa sio Arsenal.
No way.
Yaani na ni kitu cha kawaida kwenye football na ndio utamu wenyewe wa football.
Lakini sasa kwa jinsi ambavyo unaona, kwa jinsi ambavyo kuna namna unahisi kabisa kwamba linaenda kwa Arsenal msimu huu.
Nimeanza kupata kwa kafili.
Unatakiwa una asilimia kadhaa, yani asilimia 70 za Man City, 30 za Arsenal.
Ingawa
Ukijifanya unampa zote City atakuangusha vibaya.
unajua kwa nini Rich? Wasiwasi wangu ni kwamba sina uhakika pia hata kama City atamfunga Bournemouth. Yaani kuna hatari ya Arsenal kutangaza ubingwa baada ya City kucheza na Bournemouth.
Yaani kwa nini unapata wasiwasi na City kutokuifunga Bournemouth?
Kwa sababu Bournemouth nadhani wamecheza zaidi ya mechi 13, 14 bila kupoteza.
Since January hawajapoteza mechi yote mpaka sasa hivi.
Na hawa City hawaeleweki kiukweli. Yaani inawezekana pale wanakutana na sare au wanafungwa. Arsenal wanamnyoa Burnley, bingwa anatangazwa. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa yani kwa namna yoyote West Ham wapate alama. Ndio maana wale ambao tulikuwa tunaangalia Arsenal kwa jicho la husda, jana tumeumia sana. Karibu nusu ya dunia imeumia jana. Sio mimi peke yangu, nusu ya dunia.
Especially tofauti kwa sisi.
Nusu ya dunia, yani tumeumia wengi. By the way, Arsenal wakichukua ubingwa nitawapongeza sana kwa sababu ni msimu ambao wamepambana sana. Wameinvest, wamesajili wachezaji wengi sana, wametukanwa sana. Kwa mwisho wa siku wakichukua kiukweli nitawapigia makofi.
Yeah.
Na ndo banta zenyewe tunawabanta.
Kishingo upande.
So hata wao wenyewe United angekuwa anaenda kuchukua angekuwa anatufanyia roho mbaya.
Unajua Hansi, mimi msimu huu ninaona kitu kimoja. Arsenal wanaenda kuchukua Premier League, alafu UEFA Champions League.
Usiguse huko.
No, I mean Champions League inaenda kwa Luis Enrique kwa mara ya pili.
Hapo sawa hapo.
Lakini kwenye ligi kuu nchini Uingereza, feelings zangu ni kwamba bado Arsenal ni favorites wa kuchukua EPL.
Hivi Rich, kwa kile alichokifanya Luis Enrique jana kwa na Brest, eh?
Yeah. Kwa za Brest. Yeah.
Yaani mechi imeisha, amefanya mahojiano na waandishi wa habari, akawa anakimbia, kuna sema akasimama akamuuliza mchizi, Barcelona game ngapi ngapi?
Akauliza vipi mechi ya Barcelona vipi?
Akaambiwa ameshinda goli 2, kama boom, yani hiyo safi.
Vamos. Yes.
Hii kwetu ingekuwaje?
Kwetu sijui watu wangetafsiri vipi. Lakini pia unajua mimi jana wakati na niliona hiyo issue nikauli, kwa sababu unajua Enrique amecheza pia Real Madrid.
Au ndo mwisho wa
Amecheza Real Madrid, amecheza
Yes, ndo akaenda Barca.
Kwa muda mfupi sana.
Barcelona. Kasema usikute kwamba hakuwa hata na ka feeling kadogo kama Madrid yani.
Amna.
Amecheza kwa muda mfupi Real Madrid.
Amna ndani ya Barca nafikiri.
Katoa ubingwa, yeah, treble ile.
Yes, yani ndani ya Barca sijui nisemeje, lakini yani yes, kuna wenzetu kuna ile DNA wanaitengeneza.
Basi imempa heshima. Yeah.
Unaona hata kina Fabregas ya. Unamwona Thierry Henry. Henry hata akiwa anachambua mpira hivi, ukigusia jambo la Barca anakuwa mnyonge. Lakini kacheza Arsenal kwa mafanikio, unanielewa?
Au Arsenal. Yeah.
Lakini ukigusia jambo la Barca anakuwa mnyonge. Ni kama kuna vitu wanavipandikiza kwao na wanaishi navyo.
Legacy aloacha pia, yeah.
Yes.
Real Madrid jana wanapoteza bana ndugu yangu, na ilikuwa ni mechi ambayo kwanza unajisikiaje kuona Barcelona anatangaza ubingwa mbele ya mpinzani wake mkubwa kabisa nchini Hispania? Mechi ambayo uliangalia wewe na Juma, naona unamlaumu sana kama Vinga.
Wazee wa mechi. Evans.
Jana nilikuwa naangalia mechi na Evans jana. Tumetoka kufanya show tukawa naangalia. Shahidi huyo hapo alikuwepo jana, namna ambavyo kwenye kiti nilikuwa situlii. Unajua nilikuwa nafahamu na last Friday tulikuwa hapa wote tulimpa Barca kwamba anashinda kimpira, unaelewa? Lakini ukiachana na huo mpira na uhalisia, kuna muda unabaki kama shabiki. Hapo ndio unatamani maajabu ya mpira yatokee, ambayo jana alikuwa yatokee. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana, to be honest. Na kitu kibaya zaidi jana siku ilianza kuharibiwa na hiyo VAR ambayo
Hiyo tutaizungumzia. Wewe tuende tuzungumzie Clasico kwanza.
yes, kwa hiyo jana nilikuwa naangalia ile game sioni tunashindaje hizo moment, na nikawa namwambia Evans jana kwamba Magunga Alipinga vikali namna timu kufanikiwa kupitia moment. Yaani sasa hivi wewe unatakiwa ucheze mpira kweli.
Alilaani vikali.
Alilaani vikali mno na akasema mambo ya moment mimi sitaki kuyasikia. Kwa hiyo jana kukosekana kwa Mbappe pia impact yake imeonekana, mchezaji ambaye ni tegemeo. Unajua unaweza ukaikuta hata Real Madrid inafungwa, lakini yeye kama Mbappe uwepo wake pia kuna kitu unaongeza.
Wewe juzi hujasaini petition ya kusema Mbappe aondoke Madrid.
Mimi sijawahi kukubaliana nao mchongo. Kwani juzi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Madrid kuondoka. Utampata wapi mtu kama yule sasa hivi? Yaani huko duniani kwenyewe wako wachache. Alafu mashabiki wakati mwingine sio watu wa kuwasikiliza. Anatakiwa apatikane mtu
Kwa wachezaji kama Mbappe ni sawa sawa na uwepo wa wanaume duniani.
yes, yani ngoja, okay.
Tupo wachache.
Sawa. Madrid lengo lenu ni kwenda timu kuifanya irudi kwenye mstari, si ndio?
Yeah.
Na mmebahatika kwenda kumpata mshambuliaji ambaye anaweza kukupa goli 20 plus. Unanielewa?
Yeah.
Unataka kumdampo huyo mtu aende timu nyingine. Unaenda kumpata wapi mtu kama yule? Haaland utamtoa City.
Na Haaland na Mbappe ni watu wawili tofauti.
Ndio nasema yani unampata wapi mtu ambaye ana consistency kama vile anakupa magoli. Kwa hiyo unatamani tu wakati mwingine pia apatikane kiongozi ambaye anaweza kutengeneza ile situation na akaifanya timu ikawa sawa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Mbappe ndio tatizo. Kuna matatizo makubwa kwa Real Madrid, lakini Mbappe ni sehemu ya tatizo.
Nataka nikuchallenge Ashraf. Unajua lisemwalo lipo. Nitakupa mfano hai. Solskjaer alikuwa na project ambayo ilikuwa inaonekana kuwa hai na Man United. Baadaye wakasikia Ronaldo anaenda Manchester City. Waka hijack lile deal wakamsign. Ronaldo alivyokuja ile dressing room ya United yote akaiharibu. So kuna vijana kina Greenwood walikuwa na shine, akina Rashford. Ronaldo alivyokuja akawa mkubwa, yani kwamba wote mnatakiwa kunitumikia mimi.
Okay.
Solskjaer akafukuzwa, ile project ikaharibika. Mbappe akiwa PSG, makocha wengi sana wamefukuzwa pasipo PSG kufanikiwa ndani ya Champions League. Baada ya Mbappe kuondoka, tunaiona PSG ambayo ni unstoppable. Yani kila mchezaji anakimbia, kila mchezaji ni mtumwa uwanjani, kitu ambacho Mbappe akiwepo hatukukiona PSG, si ndio? Leo Madrid ukisikia zaidi ya mashabiki milioni 50, kwa sababu mpaka juzi nimeona alikuwa amefika 50 million, wamesign kwamba hatumtaki Mbappe, wao wanamuita dictator. Means kuna kitu kinaendelea kwenye dressing room.
Okay, sawa sawa. Nikuelewa vizuri. Nafikiri sasa tukirudi katika mchezo wenyewe. So
Alikuwa akamaliza. Okay.
ashamaliza na issue ambayo najua ni ndefu, so tunaweza tukafika katika hiyo, tukarudi tena kwenye mazungumzo ya namna hiyo. Lakini pamoja na matarajio yako as a Madrid fan, lakini hukuona kama Madrid inaweza kushinda mchezo wa jana.
Ya huo kweli.
Okay. So hukupaswa kuumia sana.
Kabisa. No, yani unaumia kama shabiki, lakini mpira unazungumza ukweli. Tena ile mechi tulikuwa tunafungwa hata zaidi hizo goli 2. Courtois unakaa unampigia makofi. Unakuta ile save nyingine alifanya Rashford, alikuwa anaweka kamba ile. Unanielewa?
Yeah, alikuwa anatakiwa pass kule juu afunge.
Yes, yani kwa hiyo jana tulizidiwa, fair comment. Yani hatukuwa na huo uwezo wa kumchallenge Barca. Unanielewa? Tuli attempt lakini hatukuweza. Hapo kwanza kwenye eneo la kiungo nilikuwa nalalamika jana. Angalia mtu kama alivyokuwa Edo, anawaza kucheza rafu. Sijui hata siku hizi amekuaje yule mshikaji.
Kama Wenger.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wali to dominate, walikuwa wanafanya vile ambavyo wanataka, wanatengeneza nafasi za kutosha. Ndio nasema kwamba yani uwepo wa goalkeeper kama alivyokuwa yule Courtois umekuwa ukisave sana mara nyingi, lakini currently Real Madrid tuna timu ya kucompete na Barca. Yani labda ndio hizo moment hizo ambazo Magunga naye siku hizi amekuwa na vilani vikali.
Okay, magoli mawili yalifungwa na Marcus Rashford na Ferran Torres. Free kick za namna ile nafikiri mara ya mwisho Leonardo amefunga, yani free kick ambazo zinatakiwa upige kama unapiga cross. Alipiga Ronaldinho, alifunga Leonardo ilikuwa dhidi ya Uingereza, alisema alishuti kutoka mbali kidogo, lakini pia David Beckham alikuwa anafunga za namna ile, hata Juninho.
Kwa mechi dhidi ya Waingereza. Yes. Yeah.
Ile japokuwa ukifuatilia mahojiano ambayo amefanywa Rashford alizungumza akasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanamwambia shoot akiwemo Pedri, lakini kufunga free kick namna ile sio kitu kirahisi sana, kwa sababu kidogo eneo local ilikuwa ni it's better aka cross kuliko a shoot moja kwa moja
Yeah, au mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto.
au kushoto. Yeah.
Na unajua katika vitu ambavyo mimi nasemaga ni vigumu duniani, Rich, ni kufunga foul. Cha kwanza uvushe ukuta, ufanikiwe kwenye hilo. Uilenge frame ya goli. Wakati huo kuna goalkeeper ambaye yeye anatumia mikono sio miguu, anaweza akafanya chochote.
Kwa hiyo ukiona mchezaji anafunga foul, jua amekuwa kwenye mazingira ambayo ni vitu anafanya vya kujirudia kwenye uwanja wa mazoezi na pia kwenye uwanja wa mechi. Tumeona Marcus Rashford akiwa anafunga foul mara kadhaa, sio kwamba ndo ameanza kufunga jana, lakini ambacho kinatokea kwenye foul ya jana, cha kwanza hakuweka mpira kwenye ukuta.
Yeah.
Na mimi naamini alimuibia Thibaut Courtois sehemu ambako ukuta umeishia, alikwenda kusimama yeye ndiko alikoanza kwenda kuweka mpira. Kwa hiyo hesabu za Rashford angezidisha kidogo ni mpira ulikuwa unaenda nje.
Yeah.
Lakini hesabu zimetimia, eneo alilokaa Courtois kule kule, kimo cha Courtois na ameshindwa kufika. Kwa hiyo unampongeza Marcus Rashford kwenye kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwangu mimi kwa issue ya fouls naamini ni ufundi. Yaani ufundi ndo kitu cha msingi, na ndio maana ukiona mazoezini watu wanajaribu kufanya, na ndio maana ukiangalia foul zote za Barca, kama Rashford yuko kiwanjani atapiga Rashford, iwe kushoto iwe kulia.
Yeah.
Ni kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kufanya hivyo. Amefanya akiwa na United, amefanya akiwa Aston Villa, anafanya akiwa national team na amekuwa anafunga. Kwa hiyo sio bahati mbaya, ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinafanyika mazoezini na kwenye games pia ukipewa unafanya vitu vinaonekana. Kwa kwangu mimi kwa jana sikushangaa.
Na umeona post ya Rashford ile ameposti usiku.
Okay. Apostije?
Aliposti akiwa anapiga ile free kick. Kuna jamaa kaja akacomment, nadhani ni mchezaji ambaye walikuwa pamoja kwenye academy. Mimi sijai kumsikia, lakini nimeangalia profile ni mchezaji.
Okay.
Rashford akamjibu kwamba hichi nimejifunza kutoka kwenye academy.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Rashford anasifika kwa upigaji wa foul ambazo tunasema ni knuckleball. Nadhani unaelewa vizuri.
Yeah. Technique hiyo inaitwa ni technique ya knuckleball.
Technique ambayo Ronaldo huwa anaitumia sana.
Yeah.
Yaani anaweza kugenerate power na ni kama unapotea.
Mpira ukawa unaenda unabadilisha mwelekeo.
Yes. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, amejifunza from the academy.
Okay. Sisi Chelsea tunakumbuka free kick alitufunga kwenye Carabao, goalkeeper alikuwa Will Cabalo.
Oa, tuna sosha.
Alikuwa noma sana. Magoli 14 na assist 11 kwa Marcus Rashford msimu wake wa kwanza katika michezo takriban 47. Hajapata time sana ya kucheza mara kwa mara kavyo Nasir.
Naam.
Na huyu ni mchezaji wa pili ambaye amehusika kwenye mabao mengi msimu huu baada ya Marcus ya Lamine Yamal kwenye kikosi, especially katika eneo la ushambuliaji. Barcelona wanashindwa nini kutrigger hii 30 euros million kwa ajili ya kumsajili mtu kama Rashford?
Kwanza umezungumzia idadi ya mabao ambayo amefunga. Nadhani kumradhi.
Oh, Madrid bana, acheni.
Madrid bana waache na fitna. Anyway, sijawahi kuwa na shaka na ufungaji wa Marcus Rashford. Huyu ni mchezaji ambaye United ana mabao takriban 100 kwenye mashindano yoyote katika umri ambao alikuwa nao. Kwa hiyo kwenye ufungaji sijawahi kuwa na shaka na Rashford. Versatility aliyokuwa nayo, ni winga wa kushoto, lakini jinsi anavyoweza kucut in kwa kasi, sio taratibu, kwa kasi, kwa spidi ya hali ya juu, na mpira bado uko mguuni na anaweza akatafuta angle yoyote na kuweza kufunga.
Speed sana.
Unaweza kumchezesha kama namba 9, ingawa sio eneo ambalo anapendelea sana kucheza.
Analimaster sana.
Shida Barcelona inakuja kwamba unajua zile sheria za La Liga kwenye matumizi ya fedha, jinsi ya kubalance ile salary cap na vitabu.
Vitabu.
Kuna kiasi ambacho kimewekwa ambapo vilabu vyote havipaswi kuvuka.
Kuvuka hapo.
Kuvuka kwako inategemea na mafanikio uliokuwa nayo. Ukiangalia Barcelona in recent years, kuna miaka ya karibuni wamekuwa ndani wanafanya vizuri, lakini mashindano ya nje hawafanyi vizuri. Ile income wanayogenerate haiendani, yani uwiano wake haiwaruhusu kwenda kufanya usajili wa bei za juu. Miaka ya nyuma tuliweza kuona Ousmane Dembele, Antoine Griezmann, Philippe Coutinho, zile gharama ambazo kwa zinatumika kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kufanya hivyo.
Antoine Griezmann, Philippe Coutinho.
Kwa Marcus Rashford wanahitaji kuweza kuuza baadhi ya wachezaji. Na pia salary ambao Rashford atawahitaji isiwe kubwa ili iweze kuendana na uzuri ni kwamba Rashford mwenyewe yuko willing kusalia, yuko willing kushusha mshahara.
Yupo willing hata kushusha mshahara.
Ukiangalia hana options, na huyu ni mchezaji wa club kubwa. Aston Villa alienda tu kurejuvenate kiwango chake aweze msimu unaofuata aweze kwenda club nyingine. Je, anaweza akatae kucheza Barcelona aende kwenye madaraja ya kati?
Yeah.
Sio kitu ambacho yuko tayari, na hajashinda vikombe vya barani Ulaya sasa kwenye UEFA Champions League.
La hasha.
Europa nafahamu ana Europa, lakini unapokuwa Barcelona, ingawa hajashinda kwa muda mrefu, una asilimia takriban 50 mpaka 70 kuweza kusogelea nusu finali na kuingia finali, kuweza kutoa UEFA Champions League.
Ana Europa.
Kwa hiyo nafasi pekee Ambayo Rashford yuko nao, nadhani anaangalia legacy zaidi. Kama fedha Rashford ameshazipata sana, nadhani kitu ambacho anakitazamia ni legacy. Na Barcelona mimi nadhani wata trigger hiyo clause kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari kashaingia kwenye mfumo, anafunga.
Wauni wale wanataka kutuibia.
Kwa sababu kwa nini umeita wauni?
No, what?
Amesema ni wauni kwa sababu
Wanataka kutuibia.
Wataka kuibia nini?
Kwa sababu unajua ukitazama issue ya Rashford wakati anapelekwa kwa mkopo, makubaliano ni kwamba kuna Rashford atajiunga na Barcelona mazima kwa euro milioni 30. This time ukisikia habari zinazotoka ni kwamba Barcelona wanataka tujadili upya.
Ila na nyinyi kubalini mjadala.
Tukubali nini?
kwa sababu
Mjadala.
Tukubali nini?
mchezaji mwenyewe hayupo willing kurudi tena inavyoonekana.
Kwa sababu mwenyewe umemsikia jana wakati anahojiwa anasema ningekuwa magician
Yeah.
Yes, ningejua ambacho kinatokea kwenye future pa Barcelona.
lakini natamani kubaki Barcelona.
Barcelona, yeah.
Means anaitaka Barcelona, lakini anajua condition iliyokuwepo.
Yeah.
Na nimemsikiza Fabrizio Romano kama wiki mbili zimepita anasema Barcelona wanataka tujadili upya. Man United wanasisitiza kama hamna euro milioni 30 Rashford arudi.
Ila Manchester, mimi juzi nimeona taarifa kwamba United pale ni kwamba hata Rashford akirudi anaweza asipate nafasi chini ya Carrick. Kwa nini wasijadiliane na wakamuuza huyu mchezaji? Yaani nafikiri bado wanatakiwa waokoe career yake. Alafu pia nimeona wanahitaji wachezaji kama kina Anthony Gordon hawa ambao pia nahisi watagharimu pesa nyingi pia.
Yeah.
Kwa nini usimtumie huyo Rashford mwenyewe? Kwa sababu hata tumezungumzia hapa uwezo wa kucheza position tofauti tofauti, na sometimes akicheza hata namba 9 anaweza kukupa hiyo tunasema huo ubora kwa wakati huo.
Naam. Yes.
Wakati Lewandowski aenda kwenye decline, unaweza kumtumia Rashford. So nafikiri unaweza kumsajili Rashford kuliko kuanza kuhangaika kutafuta wachezaji wengine kwa mchezaji ambaye wana Ferran
Wana Ferran Torres pia.
Umesikia
Yeah.
Torres na wachezaji wengine. So
Na Richi, Barcelona huu mchezo wanao. Nataka nikukumbushe situation ya Antoine Griezmann. Wakati amejiunga na Barcelona kwa mkopo. Walimpiga bench zile mechi za mwisho mwishoni.
Walimnunua Madrid, Barcelona walimnunua Griezmann kwa pesa nyingi sana.
Afrika waje?
Walimnunua.
Hawakulipa pesa yote, akarudi Atletico Madrid. Fuatilia vizuri situation ilivyokuwa. Kwa sababu alikuwa amekubaliana akicheza mechi kadhaa
Sawa, lakini
Tunatoa fedha yote.
tunatoa pesa.
Yeah.
Barcelona alichokifanya zile mechi za mwisho mwisho, Antoine bench, anakula bench, anakula bench.
Okay, sawa. El Clasico hiyo.
Ndio maana unaita wauni.
Urichi.
Wauni.
Tunaondoka hapo kwenye El Clasico, ya?
Mimi nilikuwa niko kwenye hapo kwenye issue ya Rashford hapo.
Nafikiri muda ni mdogo, eh?
Okay.
Jojo Magunga, Arsenal wanapata ushindi wa bao 1-0 hapo jana dhidi ya West Ham United katika uwanja wa London Stadium, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli. Mechi ambayo Arsenal wakati wanapata goli dakika 83 walifurahi, lakini baadaye nafsi zao zilikosa matumaini baada ya goli kurudi. Lakini baadaye furaha ikarudi tena baada ya bao kukataliwa, bao la Callum Wilson. Hebu tuzungumzie mchezo jinsi ulivyokuwa. Mbona mechi ilikuwa ngumu sana kwa Arsenal?
Yeah, mechi ilikuwa ngumu, sio masihara kwa sababu ya mahitaji pia ya mchezo. Hakuna mtu ambaye alikuwa kwenye mazingira huru. Arsenal alikuwa anahitaji alama kwa maana ya kushinda mchezo ili kuendelea kubakia kileleni, lakini pia kuwa na uhai kuelekea kwenye mbio za ubingwa. West Ham alikuwa anahitaji walau alama moja. Kwa sababu unajua jana kitendo cha West Ham kufungwa ni official kwamba Nottingham Forest na Leeds hawashuki.
Hawashuki daraja.
Unanielewa? Kwa kimahesabu tayari anabakiza mtu mmoja kwa maana ya Spurs ndio ambao wana compete kwenye nafasi ya kushuka daraja msimu huu. Lakini kitu kingine, unajua Nuno alikuwa anajua kwamba Arsenal wanapata ugumu sana kukutana na timu ambazo zina defend ama zinazuia kwenye low block defensive system. Kwa hiyo ukitazama tu game model ya Nuno, namna ambavyo wanacheza kwenye mtindo wao wa jumla, muda mwingi huwa wana defend kwa kutumia idadi kubwa sana wachezaji. Na ambacho anakifanya kwenye mstari wao wa ulinzi, wanakuwa na wachezaji watano. Jana alikuwa Diouf, Malik, lakini pia alikuwa Todibo, Mavropanos, Disasi pamoja na Aaron Wan-Bissaka.
Aaron Bissaka.
Kwa hiyo tayari ni back five. Alafu kwenye mstari wa viungo kulikuwa kuna watu wanne. Alikuwa Thomas Soucek, Mateus, lakini Summerville pamoja na Bowen.
Matheus.
Wakati pia Castellanos akiwa kama mshambuliaji. Kwa ukidefend kwenye low block, na wenzetu wanafuata principles, hawakai tu nyuma. Wana defend kwa kufuata misingi, hawakupi space, hawaachi mianya, wataweka pressure kwenye mpira, hawaruhusu one on one, na kwenye duels ama vitu vya msingi wanakuwa makini sana. Sasa kwa Arsenal kinachowapa ugumu, And I believe kuelekea msimu ujao pia Arteta tena anatakiwa kufix hili tatizo. Unajua Arsenal hawana specialist wingers kwenye one on one kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Kwa mfano mimi naweza nikakwambia ukimchukua Olise pamoja na Bukayo Saka, Saka ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye matukio. Zile combination pass 1-2, amefanya movement kwenye half space, ana uwezo wa kufunga. Lakini kuna yule winga ambaye okay, nataka kui break hii defense ya timu pinzani kutokea pembeni. Watu kama wakina Olise, wakina Lamine, wakina Rodrigo, Vinicius ni hatari sana kwenye hayo maeneo. Hata Rafinha sio mzuri sana kwenye ku break defense. Unanielewa? Na ndio maana unaweza kuona uhatari wake akiwa anashambulia maeneo.
Na hata jana alizungumza akasema, mimi ukinichezesha upande wa kulia msitarajie nitakuwa na maajabu kama ya Lamine Yamal.
Sasa umeona eh? Sasa ambacho kinatokea bado Arsenal kwenye eneo la viungo washambuliaji walikuwa na Miles. Yes, nilielewa ni kwa nini walianza na Miles, kwa sababu sometimes unahitaji ku progress mpira sio kwa kupasia tu. Ni ngumu kupasia dhidi ya timu ambayo imeweka low block, kwa sababu watu wata intercept mipira as long as wapo compact kweli kweli. Kwa unahitaji carriers, watu ambao wanaweza akasafiri na mpira akapunguza mtu mmoja wa pili, maisha yakaendelea. Ambacho kilikuwa kinashindikana zaidi ni ile risk, high risk high rewards. Wachezaji wengi wa Arsenal hapo ndo wanapofeli. Yaani kila kitu anataka kiwe safe. Safe pass haiwezi kushinda mechi hata siku moja. Kwa hiyo kuna nyakati unahitaji yule mtu, na ndio maana wana Eberechi Eze. Unajua Eze ndio yule mtu ambaye anakuwa na huo uthubutu kwamba okay, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Lakini naye kuna muda kama ana adapt kwenye system ya timu kwamba no forward pass, tu circulate mpira kwenda kwa Saka, tupeleke mpira kwenda kwa Trossard. Lakini I think ukiongelea moment ambazo West Ham walizipata, save ambayo alifanya Raya, goli ambalo Arsenal walifunga Kiza, ni goli ambalo mimi binafsi nililipenda sana. Kwa sababu
I think nilipenda pia hata alichokifanya Odegaard.
before Odegaard hajaingia yeye pamoja na Kai Havertz, Arteta kwenye maongezi yake nilikuwa simsikia anaongea nini, lakini ishara nilikuwa naelewa anamaanisha nini, kwamba nyie watu mnatakiwa kuwa close, kuwa karibu karibu zaidi, na ambacho kwa na kitarget, kwa sababu Victor bado yupo uwanjani, Kai ndo anatakiwa kuroam, kumove. Unatakiwa kumove wapi? Kwenye vile vichannel vidogo vidogo. Kabla goli halijafungwa, Kai alianza kutengeneza hatari kutokana na combination yake yeye pamoja na Martin Odegaard.
Yeah. Ode.
Shambulia half space. Half space ni nusu nafasi inayopatikana kwenye eneo lolote, unatakiwa kuishambulia. Wametengeneza nafasi ya kwanza, West Ham wakasave, nafasi ya pili wakasave, ya tatu ilikuja kuzaa goli. Kwa hiyo utawapa credit, tunampa Odegaard composure aliyokuwa nayo, na kile ndio kitu ambacho mimi natamani kukiona kwa Martin Odegaard.
Kila siku.
Risk. Yes, ni muhimu kujua wakati gani wa kutake risk, lakini as attacking midfielder, take risk sometimes.
Evans, bado una wasiwasi. Mechi zimebaki mbili kwa sasa hivi. Mechi ya Burnley na mechi dhidi ya Crystal Palace, mechi ya mwisho kabisa. Una wasiwasi kwamba EPL unaweza usichukue au bado utasherehekea mwisho wa msimu?
Mimi nasubiri mwisho wa msimu. Yaani mimi nasubiria mwisho wa msimu.
Kwani Evans ukuona swali la Grass na wiki hii? Akasema Arsenal akichukua ubingwa atasema wewe ndio umesababisha Arsenal achukue ubingwa siku ya mwisho. Akasema kwani Arsenal amecheza mechi ngapi zilizopita? Na mimi nitakuwa natimiza mechi ya ngapi? So walifungwa wengine. Kwa mimi nikikandwa siku hiyo, it's okay tu.
Sema Evans unaweza ukamuelewa, mechi za mwisho zinakuwa na pressure, na kama City atakuwa ameshinda mechi zake zote.
City na mechi yake ya mwisho Hans ni kimbembe. Villa.
Na Burnley hana cha kupoteza.
Via Etihad.
Afu msimu wa pili.
Mechi iko Etihad.
Etihad.
Anashinda City. Aishazoea hivyo vitu.
Msimu wa pili wanakutana, unajua kilichotokea msimu wa 22 23.
Etihad anashinda.
Waliniudhi kipindi kile nao story. Unajua kipindi kile ilikuwa
Ulifurahi kama nakuona ndugu yangu.
no, kipindi kile Liverpool anatakiwa achukue, anashinda 4-1 huko.
Ile Liverpool anacheza na Wolves. Wanashangilia Liverpool hivi, mshabiki anaonyesha na simu hivi.
Yeah, ngoja niwape,
Kwa watu tayari wamerudi.
Na ile mechi
nataka niwape story hapo kidogo. Ile siku Kevin De Bruyne ndo anafunga viatu. Ndo mara ya kwanza niliweka mzigo kidogo kwenye kampuni moja vya ubashiri. Niliweka mzigo,
Risk.
ni risk yani, kwa sababu unajua unasema kwamba hapa nataka nitoke kwenye hizi shida nilizokuwa nazo. City kashapigwa bao 2. De Bruyne ndo anaingia.
Coutinho aliwasha moto hiyo mechi.
Kauasha, yani jinsi walivyokuwa wanadirisha ile mabao, Raheem Sterling, Gundogan, alafu upande wa pili Liverpool kwa anachelewa kufunga mabao, Chelsea alikuwa anacheza na Watford game ya mwisho.
Maliza nafasi ya tatu msimu huu.
Anafunga bao dakika 90, dakika 80 anachomolewa, Timu pekee ambayo ilinipa ushindi ilikuwa ni Chelsea kwa sababu ile kichwa ambayo alifunga Ross Barkley.
Yeah.
Yeah, nikachukua mzigo wangu 900 kwa kipindi hiko. Kwa hiyo nilisimu kadhaa.
Ilipendeza.
Sema mimi na jana kuna kitu kimenishangaza. Nadhani Nuno Espirito Santo kwa asilimia kubwa setup ya mchezo, yani jinsi ambavyo aliwa approach mchezo na kikosi alichoanza nacho ilikuwa ni sahihi. Hata ukitazama zile dakika 15 za kwanza ni West Ham ambao waliwaheshimu sana Arsenal. Of course utaona ma wingback wawili wanarudi wanatengeneza mstari wa watu watano kwa maana Malik na Aaron Wan-Bissaka wanaungana na Todibo, lakini Mavropanos ambaye kwangu mimi alikuwa man of the match, super performance kweli kweli.
Diouf. Kwa na performance nzuri sana hapa katikati.
Yes. And then una Thomas Soucek ambaye atakusaidia zaidi kwenye interception na ni mzuri pia hewani, lakini una Mateus Fernandes ambaye yeye ndo anaamua timu ile icheze vipi.
Hiyo ni mashine hiyo.
Yes. Dakika 15 ni Arsenal ambao walikuwa wanapush na wamekosa magoli, unajua. Walikuwa na chance kubwa kama tatu, wamegongesha hadi mwamba. Baada ya hapo West Ham wanaanza kuadapt mchezo. Wanaanza kutembea, wanaanza kutembea, wanaanza kutembea. Binafsi kwa nini Nuno ameniudhi sehemu moja? Nadhani ile sabu ya kumtoa Tati yule namba 9 wao na
Castellanos.
Castellanos.
kumuingiza Pablo kwangu mimi haikuwa sahihi. Binafsi kati ya kama alikuwa anamhitaji Pablo kwa sababu Pablo amekuwa na wakati mzuri kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu West Ham wamekuwa wanacheza na no, amekuwa anatumika kama namba 10.
Washambuliaji wawili.
Yani
Yaani anakuwa nyuma,
Pablo anakuwa nyuma.
unamzungumzia nani? Pablo
yani ana namba 9 afu yuko afu kuna viungo hapa nyuma wamejipanga.
Yes. Yes. Amekuwa anatumika zaidi kama namba 10. Jana alikuwa namba 10 wawili, Summerville na
na Bowen.
Jarrod Bowen.
Jarrod Bowen. Ilibidi amtoe mmoja wapo. Na kama Tati alikuwa amechoka dakika 68, Wilson alitakiwa kuingia. Kwa sababu unajua baada ya Tati kutoka, West Ham amedondosha mipira mingi sana kwenye box. Lakini Pablo typically sio namba 9, alikuwa anachelewa kufika kwenye matukio. Kuna cross kama mbili zilipigwa first half, Tati alikuwa wa kwanza kuwahi kabla ya madefender wa Arsenal. Kuna kichwa kimoja kila amekwenda kuconnect, nadhani uliona kama alichumpa. Pablo afanyi vile vitu. Kwa hiyo nadhani ni sabu ambayo alikosea sana jana. Yaani unatoa namba 9 unaingiza namba 10 aende kuwa kama namba 9.
Yeah.
Mateus Fernandes
Mchezaji wangu. Nataka mkimtaka nifuate mimi.
mchezaji wetu. To be honest, Man United wanatakiwa kutoa hela wamsaini kwa sababu ni versatile.
Jamaa bwana eti mchezaji wetu.
Anacheza 6, anacheza 8, anacheza 10. Mateus Fernandes ukimwangalia vizuri ni mchanganyiko wa Bruno na Pogba. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini ni ana mchanganyiko wa Bruno? Ni risk taker. Muda wote akiwa na mpira, na utamuenjoy zaidi West Ham akiwa ana dominate au wanakutana na timu ambazo wanashabiana, kwa hiyo wanaweza kupishana nazo. Utamuona Mateus jinsi ambavyo ana riski.
Ni mchezaji gani EPL unamfananisha naye kwa sasa hivi currently mwenye umri kama wa kwake?
Anapiga pass. Then kwa maana ya passing Wharton.
Adam.
Adam Wharton.
Anamkaribia au anafanana?
Mimi
Unajua Mateus anapiga pasi.
Lakini watu ni specialist.
Brother,
Wharton ni
I understand, lakini mimi nimetazama mechi ya Wolves na West Ham.
yeah.
Wolves wanapigwa goli 4.
Fernandes na Gomez,
Fernandes above.
yani kuwafananisha
I think okay, nafikiri tutoke hapo, lakini huyo mchezaji ni mchezaji mzuri sana.
Sasa switching. Kwa nini nilikuwa nakwambia Pogba ndani yake? Ile switching. Unajua Mateus ana accuracy kubwa ya kupiga long balls kwa
kuhamisha mchezo.
Yeah.
usahihi, kitu ambacho Pogba alikuwa anafanya. Si wachezaji wote wanaweza kufanya, unajua.
Kabisa.
Mimi unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Yaani kwa mfano United mkimpata Fernandes, haina haja ya kumtafuta Elliot Anderson. Yaani ni wachezaji ambao nahisi yani wana tabia, characters zinazofanana kwa asilimia karibia 90 na huko.
Wanafanana by profile.
Yaani wana uwezo wa kucheza maeneo mengi kwenye kiungo na wanakupa product, yes.
Yaani unaona anachokifanya Kobe. Unaona anachokifanya Kobe ndio kitu anachokifanya Mateus. Lakini kwa mfano ukiwaleta wale sehemu moja, inabidi naenda sokoni ukatafuta DM mwingine.
For sure. Tena
Mimi naamini bado Mateus Fernandes ana vitu ambavyo vya tofauti na Kobe.
Kobe ana kitu gani kwa Mateus kabla tu?
Unajua Mateus bado anaweza kucheza kama DM.
Lakini itamsumbua.
Not in, yeah, yani hawezi akacheza kama DM kabisa vizuri.
Itamsumbua sana Hans.
Kwamba single
Yaani anahitaji partner, hawezi, inamsumbua.
Hawezi. Hawezi.
Labda in possession.
Yani yule ni namba 8.
brother, mimi nakwambia kitu kimoja.
Timu ikiwa na mpira na kuunga mkono.
I understand naturally ni central midfielder.
Bila mpira itamsumbua.
Lakini hiyo mechi ambayo nakwambia ya Wolves, West Ham wanacheza na 4-3-3, Thomas Soucek mbele, Pablo mbele. Single six Mateus Fernandes.
Lakini sasa unajua intensity ya game.
Na tunazungumza timu ya Wolves ambayo ni pure counter attacking football.
Bana.
Mateus, Mane, sijui nani wote kwenye counter attack. Lakini Mateus anafanya interception, anafanya tackling na alisimama kama single. Ndio maana nakwambia anaweza kucheza kama 6 8 10.
Umesikia Hans?
Okay, inatosha kuhusiana na Mateus. Ashraf Junior, jana Crystal Palace wametoa sare ya bao 2-2 na Everton. Nilisema tutakuja kumzungumzia hapa Ismaila Sarr. Anafunga goli lake la 20 msimu huu hapa.
Yes.
Hii ni Crystal Palace ambayo sio timu bora kama Manchester United, kama Manchester City, kama Liverpool, kama Chelsea. Chelsea msimu huu sio bora sana. Na hisi nitaje hizo timu tatu au Arsenal, sijui umenielewa.
Ulitaja Chelsea?
Lakini inawezekana vipi kwa Ismaila Sarr kufikisha magoli 20 msimu huu katika mashindano yote? Credit kubwa sana kwake.
Of course ni mimi kwanza mimi ni shabiki yake pia. Napenda consistency aliyokuwa nayo na utofauti kati ya wachezaji wa kawaida na wachezaji ambao wana vision na wanakuonyesha kitu wana kiu ni kwenye kuweka hiyo consistency. Mimi napenda wale wachezaji ambao wanaoperate pembeni sasa hivi ambao wanafunga. Yaani wewe usiwe winga tu wa kizamani kwamba ufike umwage maji watu wa nini. Tunahitaji mawinga hawa sasa hivi ambao tunawadai pia kwenye numbers. Unanielewa? Sasa hivi wewe ubaki kama wewe ni mshambuliaji pia, ndio maana unapata room pia kuingia ndani kwenye box kutafuta magoli ya kufunga. Kwa hiyo akiendelea kufanya hichi anachokifanya, huenda ikawa kama vile akina Wilfried Zaha walivyotoka, akina Eze, akina Olise walivyotoka, you see, kwa sababu unaiona potential ndani yake. Unaona ni mchezaji ambaye kuna timu kubwa wanaweza kumpata huyo na akadeliver kilichokuwa bora. Kwa hiyo nimependa consistency yake, kufunga goli 20 kwenye mashindano yote zinatize, unanielewa?
Unaonaje akienda Manchester kumchallenge Bryan Mbeumo? Mbeumo kiwango kimeshuka. Amad Diallo kiwango kimeshuka.
It happens.
Lakini mimi siungi mkono hilo kwa sababu unajua Rich, kuna wachezaji wanakuwa ni best player around the certain yani system.
Na ndio maana nilistaki kwanza nafikiria.
Yani kuna mchezaji anakuwa bora kwenye system fulani ya uchezaji. Ukimwangalia Sarr amekuwa bora chini ya Oliver Glasner zaidi kwa sababu kuna aina ya system.
Ismail Sarr.
Sarr ukimtumia as a winger, nenda hata Senegal as a winger ile kabisa, cheza winger.
Hawezi akupa.
Hata hiyo ni maximum width au minimum, akae kwenye mstari au aje ndani inamsumbua. Lakini chini ya Oliver Glasner ni kwamba hauna haja ya kwenda wide kucheza kwa sababu kuna Munoz kwa upande wako. Kwa hiyo sitaki kuwa na double width, watu wawili ambao watatengeneza mapana kwa wakati mmoja. Njoo ndani, shambulia space. Na kingine ambacho anafanikiwa chini ya Crystal Palace ni balance, kwamba una viungo washambuliaji wawili. Yeremy Pino ni Spanish attacking midfielder. Nipe mpira. Ndio silaha yao wachezaji wengi sana. Lakini Ismaila Sarr yeye anajua kwamba okay, iko wapi space na muda gani wa kushambulia. Kitu ambacho watu hawazungumzi kuhusu Sarr ni namna ambavyo anashambulia maeneo, aina ya movement ambazo anafanya. Huwezi kufunga wanacheza upande wa kulia, wanafunga mguu wa kulia brother, kama positioning yako sio better kwenye box, utapata tabu. Muda utakuwa unapokea mpira ume face diagonal, alafu inabidi uingie ndani. Na ukiingia ndani kipa kibana ni ya post, inabidi upige pass wafunge watu wengine. Kwa hiyo lazima pia tumpe credit kwenye hilo. Leo akienda United kwenye back four, kwa Sarr pia sio mzuri kwenye one on one, ku drift defenders. Mbeumo ni threat kwa ndani ya United. Kwa nini? Kwa sababu counter attacking football sehemu ya maisha yao.
Yeah.
Alafu Bryan Mbeumo anaweza kumthreat defender akibaki kwenye one on one. Technical ability ya Sarr na Mbeumo, nafikiri Mbeumo ni ahead kwa Sarr, lakini Sarr anafunga zaidi kwa sababu kama mnamkumbuka Sterling chini ya Pep.
Yeah.
Sterling alikuwa anafunga kwa sababu magoli mengi ni tap-ins. Umesikia hata juzi Doku anasema kwamba nafunga magoli watu wananisifia, lakini kocha ananiambia mimi nifunge magoli, goli zuri ni ile la tap-in. Ni kwamba yani kila kitu kimekamilika, ni wewe kuweka mpira kwenye wavu, utumii nguvu kubwa.
Wavuni.
Ukiona wachezaji wengi wanafunga ile magoli, wana better positioning. Positioning yao ni bora.
Ni nzuri sana. Evans Como wameingia kwenye mpira wa Ulaya sasa, usiku wa Ulaya msimu ujao. Wamesikiwa nafasi yao baada ya jana kupata ushindi wa bao 1-0. Timu ya George Magunga inamfurahisha. Wewe vipi? Fabregas amefanya kazi kubwa kiasi gani?
Ni kazi kubwa Rich, kwa sababu unajua kuileta timu ambayo imewahi kupitia misukosuko huko nyuma, imewahi kufilisika na vitu kama hivyo. Unajua ni timu ambayo sidhani yani ndo najaribu kukuwekea kwenye picha kwamba ni timu ambayo
Utaje madeni ndugu yangu.
Wametoka wapi?
Mtokea maisha magumu.
walikotokea.
Zungumzia nyakati nzuri.
Sasa hiyo ni
Walianzisha miradi mipya.
Yes.
inspiration story kakaangu.
Yani watu wameanza vitu vingi na mwisho wa siku
Watu wanasema tumewahi filisika ni mambo gani?
Sasa unaumia kwa kufilisika.
leo wako hapa.
Nimeumia sana.
Mimi ambacho natamani kukiona ni kumaintain. Unajua kucheza Champions League sio issue. Unakumbuka Union Berlin wamecheza Champions League, leo wako wapi? Nakumbuka msimu wa kwanza wa TSG Hoffenheim chini ya Nagelsmann
Nagelsmann.
Nagelsmann, yeah.
walicheza Champions League. Baada ya hapo hakuna kitu. Kwa hiyo wamecheza Champions League chini ya Nagelsmann.
Hiyo cheza Champions League au Europa League? Okay.
Yes, kwa hiyo
Lakini Fabregas atawapeleka sana huko.
yani issue inakuja ni kwenye hiyo hali ya kuendelea kumaintain kubaki hapo, kwa sababu tunazungumza kuna baadhi ya timu zimekuwa hazipo kwenye huo ubora. Hapo unazungumzia Lazio wamepoteana kwa muda mrefu, unazungumzia AS Roma wamepoteana kwa muda mrefu, Juve pia kuna namna wanasuasua. Yani kuna baadhi ya timu haziko kwenye hiyo hali ya ushindani. Kwa hiyo nachohitaji kuona kwa Fabregas na timu yake ni namna gani anaenda kuongeza nguvu kwenye kile kikosi, namna gani wanaweza kumaintain msimu unaofuata warudi kwenye mashindano, kwa sababu hawa watu wengine pia wataenda kuboresha timu zao, hawaendi kukaa tu. Kwa hiyo
Watawabomoa wao.
Changamoto ya Como ambayo watakutana nayo ni vitu viwili.
Hivi.
Cha kwanza, kocha wao watu wanamtaka Cesc Fabregas, wanafahamu hicho ni kitu ambacho kiko wazi. Lakini cha pili, kwa timu kama Como huwezi ukakeep your best players kwa misimu mitatu minne. Yaani kila msimu lazima watu waje waivunje timu yako.
changamoto nyingine.
Hiyo ndio itakuwa changamoto ya kwanza ya Como kuweza kushindana kwa muda mrefu.
Mimi kitu ambacho nakiona kwa mfano mtu kama Nico Paz atarudi Real Madrid.
Okay.
Yaani ni confirmed kabisa.
Yeah, hiyo ni very iko so confirmed.
Hiyo ishatolewa taarifa.
Jacobo Ramon pia nafikiri Madrid wanaweza wakamrudisha kama wakitaka kwa sababu ana hiyo buyback clause.
Lakini wangemwacha Ramos.
Lakini wachezaji wengine nahisi kama watu wengi wanawachukulia ni wachezaji wa kawaida tu.
No. Mfano kama golikipa wao ni mzuri sana.
Butez.
Ana miaka 30 yule unajua. Sijui ana miaka mingapi, lakini sio mdogo unajua.
Yeah, so mdogo, lakini kwa timu za pale pale Italia watu wanaweza kaenda wakamchukua.
Yeah.
Kwa hiyo goalkeeper
Kwa sababu pale Italia Kiza unaweza kumzungumzia Catenacci yule wa
Wa Atalanta.
Atalanta.
Atalanta, lakini pia Yann Sommer Inter, Di Gregorio.
Huyu wa Yann Sommer, alafu kuna huyu wa Roma. Kuna huyu wa Roma ambaye alichukua tuzo ya kipa bora msimu uliopita, anaitwa nani?
Oh.
Svila.
Yes, Villa.
Bonge la kipa.
Yeah, kuna magoli sema Italia kwenye eneo la goalkeeping pia wana
Yeah. Okay,
Ndio maana mechi zimekuwa nyau nyau nyingi.
kuna yule kipa anaitwa Zion Suzuki wa Parma.
Yes.
Bonge la
Yeah,
Bonge moja goli.
kipa lile.
Japan yule.
Yeah.
Bonge la kipa Japani mweusi.
Yeah.
Kuna mtu ameniuliza hapo habari za kocha wa Chelsea. Nafikiri Chelsea na ni jina la Alonso ni jina ambalo nafikiri msimu ujao linaweza likawa Chelsea.
Okay.
Umeona? Mmoja kati ya majina ambayo anapewa nafasi.
Ila mimi kocha wa Chelsea msimu ujao tayari taarifa zake nimepewa.
Nani?
Nitazizungumza muda utakapofika.
Asiwe tu Andre Raiola.
Chini.
Andre Raiola
Kocha wa Chelsea msimu ujao atakuwa Andoni Iraola.
Iraola.
wanarudia makosa yale yale sasa.
Ila kiukweli mimi nataka ampe Fabregas.
Watafute kocha ambaye
Wambe Fabregas,
Nani huyu Alonso?
Alonso.
Xabi Alonso. Yule akija ataibadilisha.
Walau waende kocha ambaye anaweza ambaye amefanikiwa walau.
Alonso kuna sehemu ataenda.
Liverpool?
Liverpool.
Kwa sababu nimeona Liverpool wamewa contact, wamewasiliana.
Alonso ni
Liverpool wanachana na Ancelotti.
Nimeona taarifa kwamba Liverpool wamewacheki Real Madrid kuuliza namna gani ambavyo Xabi Alonso yupo ili waweze kuwa naye kwenye timu yao. So inawezekana kwa Xabi Alonso, na kuna timu mbili hapo, kuna Chelsea, kuna Liverpool.
Omba detail.
Huyo Andoni Iraola, naona pia Manchester United na Chelsea. So tusubirie tuone.
Na nilikuwa najaribu kutumatuma email kwenye viongozi wangu wa United baada ya
Kiongozi gani? Kiongozi gani ulimtumia email?
Nanili wajumbe wa bodi.
Toka bana.
Nani huyo mjumbe?
Bana, Evans, hatujazungumza muda mrefu kuhusiana na playoff za NBA.
Yes.
Where are we now?
Lakini pia usisahau kwamba Daniel Dubois alimchapa ndugu yako.
Huko ni kubaya.
Hilo naona hutaki kulizungumzia.
Liumia.
Analificha.
No, lipo kwenye script. Tuanze tu Evans.
Lipo kwenye script.
Rich, huko vitu vinaendelea kuwa vizuri. Utakumbuka Rich, mimi nimekwambia hapa sioni mtu wa kumsimamisha OKC.
Oklahoma City Thunder.
Yes.
Ingawa hapo hapo kuna timu mbili mimi naziona wanaweza kumsimamisha OKC, San Antonio au Minnesota Timberwolves. Hizi ni timu ambazo binafsi nadhani wanaweza kusimamisha kutokana na vitu viwili tu.
Mimi na.
NBA sasa hivi kuna kitu ambacho kimebadilika, ni era of the two bigs. Ukienda Isaiah Hartenstein OKC pamoja na Chet Holmgren.
Yeah.
Ukija huko Rudy Gobert pamoja na Julius Randle.
Edward.
Hizo era, hizo position, power forward na center zimekuwa nguzo sana. Endelea ndugu yangu.
Ndugu zako Suns waliokota fagio.
Phoenix.
Tunazungumza Lakers washaokota 3-0 mpaka wakati huu.
Situation ni mbaya sana.
Jamani, chama langu like mimi ndo timu yangu by the way Marekani.
Tuko pamoja hapo, yeah.
Tayari wameokota 3-0. Ukiangalia watu wengine Spurs pia walimuondoa Portland. Mwanangu Faustin na vurugu zake zikaisha. Waliokula 4-1.
Na anasema pale okay, sio kumsimamisha ni San Antonio Spurs peke yake.
Inawezekana na
Minnesota Timberwolves, kwa sababu kama series imetie 2-2.
2-2. Yani
Okay.
Yote anayeshinda, yeah.
hii inakupa tafsiri ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo naamini nawaona OKC finali.
Mimi naona wakichukua ile kombe tena.
Na usisahau pia watu wengine ambao wamekula fagio, Philadelphia wameokota fagio kwa Knicks.
Hao ni PSG wa huko.
Ameshangaza sana yani.
Yaani kuna namna Knicks mimi natamani kuwaona wanacheza finali.
So shafika au bado?
Tayari ya conference yao.
Yeah. Ah, ya All NBA sasa, okay.
Yes. Hapa wanamsubiria mshindi kati ya wanacheza nani ya
Cleveland Cavaliers pamoja na Piston na Detroit Pistons.
Yes, kwa hiyo mimi natamani kuwaona Knicks wanacheza finali, lakini kwa performance ya Piston Detroit ina impress.
Na wakicheza na New York jinsi wanavyokuwa, yani ni games ambazo wanazikamia wao binafsi yani, yeah.
Yeah. Na kitu ambacho mimi nakipenda kwa Piston, wako aggressive sana wale jamaa.
Yeah.
Yaani wako more aggressive.
Kevin Durant.
Yaani ukiwaangalia kuna namna mpaka unasema hivi kuna timu inaweza ikabatwa na hawa jamaa kweli, lakini ndio hivyo, tusubiri tuone nini kitatokea.
By the way, PSG wa NBA ni OKC.
Yep.
So nahisi wanataka kuchukua 2 in a row.
Inawezekana, inawezekana iwapo wakaingia iwapo wakaweza kumfunga kati ya Minnesota Timberwolves ama
Yeah. Wako kwenye prime sana.
Au San Antonio.
au San Antonio, mimi nadhani wanaweza kwa sababu ukiacha tu ile starting five, rotational players wao wengi
Yeah.
Yeah.
kwenye bench wanafunga, na hiyo ndio sifa kubwa ya champion.
Ni hatari.
Timu zote ambazo zimeweza kuchukua ubingwa hawakuweza kuchukua ubingwa tu kwa starting five, supporting cast lazima wawe na uwezo wa kufunga point 10, rebounds walau 5, unaweza ukawa bingwa.
Kinatokea kama unakumbuka kipindi Celtic wanashinda wakina Pritchard wale, akiingia tu anakuonyesha mabalaa.
Yeah. Picha ndio point 20 kitu cha kawaida sana kwake, yeah.
Kwa hiyo ukiwa na hao watu kidogo inakusaidia kwenye timu yako.
Asante sana Humphrey Kimonge, ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa basketball ambaye amekuwa akitufuatilia vizuri sana. Japokuwa kuna muda uwaga hatumpi sana hizo hints, lakini hivyo. Fabio Wardley amepoteza pambano la ubingwa wa WBO weekend hii hapa mbele ya Daniel Dubois, na ni ubingwa wa pili wa WBO kwa Daniel Dubois. So Daniel Dubois kipindi ambacho anafanya hizi face off alimwambia anakuja kuichukua hiyo sifuri. Itakuwa moja sasa hapo, na ni kweli bana, sifuri ya kwamba hakupoteza pambano lolote imebadilishwa na ikawa pambano moja amepoteza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.